Vita ya milele naiona, vita ya milele naiona, vita ya milele naiona. Mchawi hadharani, Magic Home, Magic Home. Vita ya gizani, Magic Home, Magic Home. Mchawi hadharani, Magic Home, Magic Home. Vita ya gizani, Magic Home, Magic Home.
Kumbuka siku ile alikushauri habari kwenda kwa mganga, na mimi nilimfungia kiago.
Kiago?
Ndio.
Kiago ndo nini?
Sherehe.
Vipi?
Binti. Wewe. Lile ulilofanya usirudie tena. Sasa Mai, niko naomba unisikilize.
Nakusikiliza.
Japo nitakupotezea muda wako, lakini naomba utege masikio yako nielewe ndio kinachoongea.
Wewe ongea nakusikiliza, wewe ongea nakusikiliza.
Mai, mimi nilikuwa nahitaji sana.
Nini unachokihitaji? Ongea kama mwanaume, mimi na haraka zangu nda sokoni muda hii.
Nilikuwa nahitaji wewe mke wangu.
Eh?
Ndio. Kwa nini umestuka?
Ah. Mimi siko tayari kuolewa kwa sasa hivi. Siko tayari kabisa. Kabisa, nyinyi wanaume wasumbufu bwana. Mimi
Usumbufu wake vipi? Kwa sababu mimi hapa mjini maarufu.
Yaani kwa hii umaarufu wako sio tatizo.
Kazito Nguvu Mali, jina kubwa.
Sawa, sijakataa. Kwani nimekataa? Sijakataa Kazito, lakini sasa haraka haraka kama hivyo niwe mke tu. Mimi sikubaliani hilo swala. Naomba nipite tu niende.
Hebu namba, mbona unakuwa na wasiwasi, unakuwa na haraka?
Na haraka.
Shida yako nini?
Sinaje mitaa nyumbani, aweza katokea bi mkubwa hapa.
Au mmeshazoea maisha yale kukaa tu kibarazani?
Amna bwana.
Unatokea siku yake unakaa unachambua tembele kwa mzee Kazito, mtoto wa Nguvu Mali na mali zake.
Mimi nawahi, unanichelewesha.
Nini shida wewe mtoto? Mbona mnapoteza nafasi ambazo hizi ambazo zipo wazi kabisa?
Basi naomba unipe nafasi kidogo, kuna vitu nifikirie kwanza.
Asa ufikirie nini chamani? Umri wote nataka ufikirie? Mbona habari za kizamani mwaka 98 hii?
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Kwani babu unakaa wapi? Sijui babu, sijui kaka, maana hata sijakuelewa bado.
Mimi ni kijana ila watu wamezoea kuniita babu babu. Basi wewe hivyo babu babu.
Haya basi.
Timshakubali eh?
Sawa, nimekuelewa.
Haya basi.
Nimekuelewa.
Baba wewe ukiulizia tu Kazito Nguvu Mali. Yaani mimi maarufu sana, hata mtoto mdogo leo wa miaka 2 anaweza kukuleta pale nyumbani.
Sawa, hilo jina sio geni masikioni mwangu ujue. Nishakujua na kusikia sikia unapendaga kunywa kahawa hapa Mkunguni hapa. Alafu wanachezaga chezaga draft nini sijui wanaitaga bao lile wanachezaga watu wazima lile.
Mara nyingi.
Nakuonaga onaga pale lakini.
Mara nyingi watu wanacheza bao ndio pale.
Nakuona. Sawa basi nimekuelewa.
Haya, umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Haya.
Sasa naomba nikuulize kwanza. Sijui unakaa maeneo gani? Maana nakuonaga tu pale lakini kwako sipajui.
Yaani mimi waliwatani hata mtoto mdogo wa miaka 2 ukimuuliza Kazito Nguvu Mali basi kakufikisha mpaka nyumbani.
Wewe sio mtu mzuri. Maarufu umepitiliza.
Mai.
Vita ya milele naiona, vita ya milele naiona, vita ya milele naiona, vita ya milele naiona. Mchawi hadharani, Magic Home, Magic Home. Vita ya gizani, Magic Home, Magic Home. Mchawi hadharani, Magic Home, Magic Home.
Ndio. Ah, nzuri tu. Sawa sawa sawa. Sasa bwana meza mno. Kitu alichofanya ndugu yako sio kizuri. Sio kizuri kabisa. Kama ingilikuwa yeye ana tatizo na mimi, ilikuwa nifate mimi mwenyewe. Nilimwambia kabisa, nilimwambia mimi. Kitu alichofanya. Wapangaji wangu wote kawateketeza. Meweka shaanzisha vita na mimi, basi vita ache iendelee.
Usiniambie nivute subira, usiniambie nivute subira. Mimi sina mambo ya subira bwana hayo. Hidaya yuko wapi? Subira umemtaka subira Hidaya umemwona? Kama alikuwa anahitaji kwamba tukae tuyajenge tuyazungumze. Kumbe nimegundua nitafigisu mpaka kibanda changu kimoja mimi nimeuza kwa sababu yake yeye. Barabara. Asa. Hii akutukanaye kaka kuchaguli tusi. Ndio na kufukuzae. Akwambii toka. Yes, katika vita. Katika vita. Basi wacha nise vita.
Odi.
Wacha nise vita.
Mzee Kazito. Odi.
Karibu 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 karibu.
Ah, asante. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo za hapa.
Ah, nzuri. Hapa kuna watu baba wanachanganya changanya bwana. Ah.
Ah.
Oh, si nini? Kodi mimi silipi. Basi mambo mengi yalikuwa yanaingiliana hapa na pale, mizozo ndio hivyo bwana, katika harakati mizozo lazima itokee.
Binadamu si unajua kukarishana.
Ndio mama.
Wapi?
Binadamu bwana kalaa.
Sana.
Eh?
Ah, mambo kila sehemu yapo bwana.
Hebu kwanza njoo kwa tukae kwanza.
Haya, begi hilo si nimeweka wapi?
Begi tu njoo nalo, njoo nalo. Begi njoo nalo. Hamna shida. Nimesikia bwana hapa. Nilikuwa na mpango nataka nitoke kidogo, maana yake nimetoka tu msikitini. Nikasema acha nikaangalie mambo riziki. Maana unaambiwa ukitoka msikitini usilale tena, maana ukilala unajilalia. Sasa umeaga vipi nyumbani huko?
Ha? Kazito. Mbona kunishangaza? Niageage vipi? Mimi nimekuwa mtoto mdogo au mimi mwanafunzi? Ni mtu mzima bwana, shafanya maamuzi yangu. Jamani, mimi naondoka, nimepata stara. Basi nimeondoka zangu, japokuwa kuna binamu yangu ile kidogo kaleta zengwe.
Maana sije kwa mtihani, maana akasema kina jirani amefula. Maana sitaki balaa, itakuwa balaa zito.
Kivipi sijakuelewa.
Maana kumbuka hizi zile za mzee mwenyewe Mzee Mali. Namsikia huyu ambaye mwanamke anakuelewa ndo mwanamke. Sio unachukua mwanamke ambaye hakuelewi. Itakuwa dhama, itakuwa balaa hilo mwanangu.
Basi kwani ilikuwaje binamu yangu mwenyewe? Tulichozozana mimi na yeye kwa sababu ya kuja huku kwako. Yaani ilikuwa ni hivi. Ambia dadangu.
Haya mami, asubuhi asubuhi hapa. Mimi najua afadhali umetoka mdogo wangu. Wakunguta viatu nisaidie kusuuza.
Nikusaidie kusuuza? Wakati ndo mimi ndo nakiwasha saa hizi hapa.
Wapi mazaga tena mambo ya kula na wewe binamu wewe.
Mambo ya nini?
Hapa uko vizuri.
Ah.
Ndio naenda kubeba begi zima hilo ukaende ukachukua mazaga gani hayo?
Shoga yangu nisikilize, leo nina mpya. Nina mpya binamu yangu.
Nimekuchoka. Mpya hiyo mpya gani?
Mimi naondoka.
Nini?
Naondoka.
Hey! Sitaki cheki asubuhi saizi. Mie jirani wakanisikia.
Wewe bwana usinichekeshe. Niulize naenda wapi?
Ndio maana kuuliza unaondoka unaliacha ile jumba wapi unaelekea?
Dada yangu mimi sijakwambia mwenzio. Nimempata mwenzangu huko, naenda kubadilisha mapepo.
Hey! Dela nitanibana mimi nakwambia.
Nimempata mwenzangu.
Ati?
Nimempata mwenzangu naenda kupika kwangu sasa hivi. Na kuacha hapo na jumba lako la urisi.
Mama. Nakwambiaje? Yaani mimi hapa unipe habari kama hizo na nikaamini ghafla tu. Eti yo dada, nimepata mwenzangu naenda kuishi kwangu. Una kwako wewe, jumba la ulisi linakuhusu mama.
Hivi unajua masiara? Mimi naondoka, usiona begi ile. Mimi naondoka zangu.
Labda.
Naondoka.
Viwalo hivyo.
Naondoka shoga yangu, nimempata shemeji yako.
Haya, tusiende mbali. Mimi nataka kumjua shemeji.
Shemeji yako kuna kaka mmoja hivi.
Wewe huyo.
Ukimwona kama mtu mzima lakini ni kijana. Anaitwa Kazito Nguvu Mali.
Mama, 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 mtoto.
Unamjua dada?
Umesikika? Umesikika na kuuliza nani?
Nguvu mali.
Mama unaenda kujipeleka wapi? Wapi? Usichokijua kuhusu huyo mtu umtaa. Kila mtu kikaa kinye kibarasa chao.
Ana nini? Ana nini? Ana nini?
Wanaongelea hiyo babu si babu, sijui nani si nani, kijana si kijana, mtu si mtu.
Ana nini?
Hajai hata kwenye kiganja. Leo ukaniambia ndo bwanako.
We bwana, mi we daima nishakuzoea. Sijakwambia neno langu hata siku moja ukanisupport vizuri. Kwa hiyo nishakuzoea. We siku zote wewe kunivunja mimi nguvu tu.
Leo hii mama, naomba utulie.
Kaa hapo.
Beba begi yako rudisha ndani kwenye jumba la ulisi linakuhusu.
Kaa, sirudi, we sirudi. Ah, we usinitanie bwana.
Mdogo wangu unajipeleka motoni wewe.
Ah.
Shida ya nini? Shida ya nini?
Ah. Mimi nishakuzoea bwana.
Mdogo wangu aking'ang'aniza unapenda kung'ang'ania uchafu kama mende.
Naondoka, naondoka.
Yule jamani.
Nisikilize.
Ehe.
Mimi mtu mzima na maamuzi yangu binafsi.
Ehe. Sio kwa yule dada. Yaani sio kwa yule kaka mdogo wangu.
Siamuliwi.
Dadangu hapo nakwambiaje?
Ah ah. Bwana acha niende.
Umepotea.
Wewe unaga support na mimi.
Hapana mdogo wangu. Nakuomba mimi dadako, nitakutafutia bwana.
Ha?
Mimi si ndo binamu yako. Mimi si ndo ningefaa kukuoa kama ningekuwa kiume.
Hebu rudia tena, rudia tena, umesemaje?
Kama bwana nitakutafutia mimi, labda wenzangu macho yako yana makengeza au matege.
Unanichekesha. Wewe unanichekesha. Unanichekesha. Mimi hata sikuelewi dadangu.
He.
Sikuelewi.
Tunanyanyuka mama.
Naomba kupita usio kasema nimekusukuma bure. Naondoka.
Kwa nani huyo?
Kwa nguvu mali.
Short people.
Ah.
Short people.
Nipishe.
La, nenda mwenye kulitafuta.
Kaa hapo, utaisha kuosha vyombo. Jumba la urusi ninakudanganya wewe.
Ah, mimi acha nikae.
Bye.
Babangu na mamangu.
Karibu utakuja kula ugali, sawa? Karibu chakula kwa ugali.
Nashukuru, nenda mwenye kulitafuta.
Mwanamke jiko, mwanamke kwake bibi we.
Utalipata mama we. Ah! Huyo kizito, mchawi si mchawi.
Inahusu?
Wapangaji wote mle ndani hakuna wa kiume hata mmoja. Leo huyu ndo anajipeleka wewe.
Kamuua nani? Kamuua nani? Baba na mama wafa kwa rehema za Mwenyezi Mungu.
Ah!
Kamuua nani?
Kweli ndo unazoamini wewe mdogo wangu.
Ai, nisha. Basi ndo hivyo ilivyokuwa.
Kumbe ndio hivyo bwana. Basi hebu beba begi nikakuonesha chumba. Okay. Kwa leo tu.
Ah.
Maana hiyo siku zinafuata tunahamia nyumba nyingine kule kuna umeme. Maana hapa ni balaa zito hili.
Haya.
Eh?
Hamna shida, hamna shida.
Au sio bwana?
Ah.
Eh. Ya bwana. Mambo yamekuwa mengi. Sasa.
Choka. Nimechoka kweli.